Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaelezana faida ambazo zinapatikana katika Suratul Ikhlas. Jana tulimaliza Suratul Falaq na faida zake. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah tutaingia katika kuelezana faida ambazo zinapatikana katika Suratul Ikhlas. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man qara'aha bil ikhlasi harrama Allahu jasadahu ala an-nar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayeisoma hii Suratul Ikhlas, ukiisoma kwa ikhlasi kabisa, basi ni haramu Mwenyezi Mungu kumuingiza motoni mtu huyo. Man qara'aha bi ikhlasi, mtu atakayesoma sura hii kwa ikhlasi kabisa, basi Mtume anasema harrama Allahu jasadahu ala nar, Mwenyezi Mungu atauharamisha mwili wake mtu huyo kuingia motoni. Lakini pia faida ya pili, waqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man marra ala almaqabir, mtu yoyote atakayepita makaburini, wa qara'aha 11 marra, kisha akaisoma sura hii mara 11. Umepita sehemu ya makaburi, kisha katika ile sehemu ya makaburi ukasoma Suratul Ikhlas mara 11, kisha wawahabaha lil amwati, kisha ukaipeleka dua ile kwa wale wafu waliokufa, basi atahu Allahu ajran biadadil amwati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa ujira kwa idadi ya wale maiti wote waliokufa pale. Ukipita katika sehemu yenye makaburi kisha ukaisoma qul huwallahu ahad mara 11, kisha ukawaombea dua maiti katika makaburi yale, basi Allah atakupa thawabu kwa idadi ya maiti wote waliokufa pale. Haya ndio maajabu yanayopatikana katika Suratul Ikhlas. Usiache kusoma sura hii, usiache kusoma wakati unapita kwenye makaburi mara 11. Mwenyezi Mungu atakupa thawabu sawa na idadi ya maiti wote waliokufa pale katika eneo lile la makaburi. Haya ndiyo maajabu yanayopatikana katika Suratul Ikhlas. Insha Allah, ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp, nitafute kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. Haya yote yanapatikana katika magrupu yetu na tunafundisha online pia. 0777 79 93 59. Suratul Ikhlas ukisoma mara 11 ukipita katika makaburi kisha ukaombea dua maiti, basi Mtume anasema utalipa thawabu kwa idadi ya maiti wote wale waliokufa pale na waliozikwa pale. Usiache kufanya hivi, Mwenyezi Mungu atakujalia khairi inshallah. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.